Naye mbunge wa CCM adai katiba mpya bungeni. Huyo ni mbunge wa Kisesa CCM Luhaga Mpina ameibua sakata la mchakato wa katiba mpya ndani ya bunge akihoji kuna hatua gani za maandalizi serikali imefikia. Dodoma. Mbunge wa Kisesa CCM Luhaga Mpina ameibua sakata la mchakato wa katiba mpya ndani ya bunge akihoji kuna hatua gani za maandalizi serikali imefikia. Bwana Mpina ametoa kauli hiyo siku ya Jumatano Februari tarehe 8 mwaka 2023 wakati akichangia taarifa za kamati ya sheria na sheria ndogo, akisema serikali inamkosea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alishaanza kukubali kutunga katiba mpya au kufanya marekebisho kwa katiba iliyopo. Hoja ya kudai katiba mpya imepelekwa bungeni kwa mara ya kwanza na mbunge wa CCM, kwani wakati wote imekuwa ikitajwa na wabunge kutoka vyama vingine nje ya chama hicho tawala. Mbunge huyo aliyewahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi amesema katiba iliyopo haina nguvu ya kusimamia rasilimali za fedha, ndiyo maana kumekuwa na alichokiita tobo la mali za umma. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisharidhia kufanya marekebisho ya katiba au kutungwa, lakini miezi 6 hadi 7 hakuna maandalizi yoyote yanayofanyika. Hapo mnamkwamisha rais wetu, alisema Bwana Mpina. Amesema matobo ya mikataba mikubwa ikiwemo kipande cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Tabora, bwawa la Mwalimu Nyerere na hukumu ya Trabu na Track kwamba zimetokana na ubovu wa katiba ya sasa. Amewataka wabunge kukataa mpango huo na kuomba marekebisho ya katiba yafanyike ili kuziba mianya iliyopo. Mpina ameiomba bunge liongeze azimio la kuitaka serikali ipeleke bungeni taarifa za kesi zote ambazo imeshindwa na kiasi inachodaiwa, lakini sababu zielezwe kama walioelezwa kuwa serikali imeokoa shilingi 13.33 trilioni katika kesi za madai. Taarifa kutoka kule Dodoma ambako mbunge Mpina, huyo ni mbunge wa CCM wa Kisesa CCM, si mwingine Luhaga Mpina, ameibua sakata la mchakato wa katiba mpya ndani ya bunge akihoji kuna hatua gani maandalizi serikali imefika. Huyo ni Bwana Mpina ameweza kutoa kauli hiyo na wakati akichangia taarifa za kamati ya sheria na sheria ndogo, akisema serikali inamkosea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alishatangaza kukubali kutunga katiba mpya au kufanya marekebisho kwa katiba iliyopo. Hoja ya kudai katiba mpya imepelekwa bungeni kwa mara ya kwanza kabisa na mbunge wa CCM, kwani wakati wote imekuwa ikitajwa na wabunge kutoka vyama vingine nje ya chama hicho pinzani. Na mbunge huyo aliyewahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi amesema katiba iliyopo haina nguvu ya kusimamia rasilimali za fedha, ndiyo maana kumekuwa na alichoweza kukiita kuwa ni tobo la mali za umma.